Ambaye ni mshirika pia wa ndugu Sheni. Aje ndugu Solomoni Makuru, ndugu Siasa Shabani na ndugu Hamis Abdul Ligagabile. Pia mtumishi wa TANAPA mtumishi wa wizara anayejulikana kwa jina la ndugu Alex Aguma afike. Na mwisho natoa siku 7 pia kwa wenzetu wa jeshi la polisi wachukue hatua dhidi ya watu wanne ambao mimi majina yao ninayafahamu, ambao miongoni mwao watatu wanahusika na kuendesha biashara ya ujangili na ni watu wakubwa, ni matajiri wakubwa na wana mitandao mikubwa ya ujangili, na ninafahamu taarifa hizi polisi wanazo, lakini hawajachukua hatua za kuwakamata watu hawa na kuwafikisha kwenye macho ya sheria, na muda umekuwa ni mrefu, na sisi wenye taarifa hizi sasa tunaanza kuchoka kusubiri. Sasa ninawapa siku 7. Sitaki kutaja majina kwa sababu sitaki kuharibu shughuli yao ya uchunguzi, lakini ninawapa siku 7 wao wamewakamata watu hao. Na hawa watu wanne ambao ninawataja walihusika kupanga njama ambazo zilipelekea kusababisha mauaji ya kikatili ya mkurugenzi wa kampuni ya Palms Foundation ndugu Wayne Lotter mwezi August mwaka jana, ambaye aliuawa kwenye maeneo ya Chole Road hapa Masaki na watu ambao kwa kipindi kile mwanzoni hawakujulikana, lakini sasa wanajulikana na baadhi yao wamekwisha tiwa nguvuni. Toka nimeteuliwa kuwa waziri wa maliasili na utalii, nimekwisha timiza siku 100, na kwa kawaida kwenye duru hizi za uongozi na utawala huwa tunataka kujipima katika siku 100 ndani ya uongozi wako ama ndani ya utawala wako umefanya nini. Na taarifa hii ni muhimu sana kwa wale unaoongoza, lakini pia hata kwa umma mpana wa wananchi waweze kujua na kukupima katika siku 100 ambazo umepewa ofisi umefanya nini ukiwa kama kiongozi. Ninatoa siku 7 kwa ndugu Eric Pasanisi na wenzake wanaomiliki kampuni ya Balete Safari Corporation Limited ambao wanafanya kazi zao katika vitalu vya Ruvu Masai, Game Controlled Area, Selous GRLL1, Selous GRLL2, Selous GRMT2. Wafike kwenye ofisi za wizara zilizopo hapa Dodoma, eneo hili la Swaga Swaga, maarufu ofisi yetu inaitwa kama Swaga Swaga, wengine hawajui neno limetokea wapi, lakini kuna pori la akiba linaitwa Swaga Swaga Game Reserve, ndio maana tumeita ofisi yetu hivyo. Liko hapa jirani na Dodoma, ni maeneo ya Kondoa huko. Kwa hivyo wafike hapa Swaga Swaga House, waje wazungumze na kamati, wajieleze kwa nini tusichukue hatua za kisheria dhidi yao, lakini pia waeleze, watajibu hoja mbalimbali ambazo zinahusisha makosa mbalimbali ambayo nitayataja hapo baadaye. Kwa hivyo wakurugenzi wote Wa kampuni hii ya Balete Safari Corporation Limited wafike wao wenyewe in person bila kutuma uwakilishi, bila kutoa sababu zozote zile. Wafike, na kuanzia hapo tutaanzisha mchakato wa kisheria wa kushughulika na tuhuma ambazo tunazo. Kwanza tutashughulika nazo kiutawala kwa mujibu wa kanuni zetu za uwindaji, lakini baada ya hapo kwa yale makosa ambayo yatajulikana ni makosa ya kijinai tutayapeleka mbele ya vyombo vinavyohusika na kushughulika na makosa ya jinai, yakiwemo hayo makosa ya ujangili kama yatabainika kwenye kamati ambayo nitaiunda kwa ajili ya kusikiliza mashauri yao. Ndugu Sheni Lalji na wakurugenzi wenzake wote wa kampuni ya Game Frontiers of Tanzania Limited wafike ndani ya hizo siku 7 hapa katika ofisi hizi kwa maelekezo yale ambayo niliyatoa hapo. Na hawa wanaendesha biashara katika vitalu vya Moyowosi, Njigwe, Rungwa River, Mbaragandu na Ugala. Ndugu Howell na wenzake na wakurugenzi wenzake wa kampuni ya Mkwawa Hunting Safaris Tanzania Limited wafike wao wenyewe. Na pia ndugu Thomas Fredkin na wenzake ambao wanaendesha biashara ya uwindaji kupitia kampuni za Mwiba Holdings Limited, Wingat Windrose Safaris Tanzania Limited na Tanzania Game Trackers Safaris Limited wafike wao wenyewe. Ndugu Awadh na wenzake ambao wanamiliki kampuni ya uwindaji ya Green Miles Limited wafike wao wenyewe. Hiyo baada ya siku 7. Makampuni yote haya yana tuhuma mbalimbali ambazo zinatofautiana, lakini kwa faida ya muda nitataja baadhi ya makosa ambayo yamekuwa yakifanywa na kampuni hizi ambayo yapo kinyume cha sheria na taratibu za uwindaji, ikiwemo uwindaji haramu, ikiwemo uhawilishaji wa umiliki wa vitalu vya uwindaji pasipo kufuata sheria, ikiwemo makosa ya ujangili, ikiwemo makosa mbalimbali ya udanganyifu katika kujaza fomu za waangalizi, ikiwemo makosa mbalimbali ya rushwa, makosa ya uhalifu dhidi ya rasilimali za wanyamapori, ikiwemo uhujumu uchumi, ikiwemo ukiukwaji wa kanuni za uwindaji, mfano kupiga wanyama usiku, kuwinda wanyama bila kujali umri wa wanyama, kuwinda wanyama nje ya idadi ya wanyama ambao umepewa, yani kuexceed ile quota ambayo umegawiwa, lakini pia kutokulipa tozo mbalimbali za maendeleo ya jamii kwenye vijiji jirani na maeneo wanapoendesha biashara yao ya uwindaji, lakini pia kushindwa kuendesha ipasavyo shughuli za kuzuia ujangili. Kwa hivyo haya ni baadhi ya makosa ambayo nitataka wahusika waje watueleze. Nataka pia waje ndugu Kwizema ambaye ni mshirika wa ndugu Muhsin Sheni ambaye anamiliki makampuni hayo niliyoyataja. Aje pia ndugu Robert